Njĩtagwo Mwangi kuma Banana, Kiambu County. I was a very successful businessman in various sectors. Watu wakaingilia boma yangu na mambo yangu, bibi akatoroka na watoto. I've been taking drugs and lost everything that I had. I've been auctioned vitu za nyumba, kazi nikaweza kutoa vitu zingine nikazificha juu nilikuwa agent alikuwa anichote. I've been giving people my things, vitu ya 100,000 napatiwa 10,000, vitu ya 200,000 napatiwa 5,000, alafu hawataki kunipatia pesa ingine. Nilikuwa nimepanga njama mpaka nikaenda Murang'a nikatafuta vijana. I was planning to start massacre and do a lot of things. And yesterday, tomorrow is the day that I was to begin that thing. Lakini akubwa wale tulikuwa nao nawapigia simu hawashiki. Nikaambia Mungu hii kitu sababu alafu nilikuwa ni, I'm just confused. I don't know what to say. So I has decided to take revenge against all those people who messed me up, including messing my family. Lakini Mungu katika ndoto nikaona jukwaa na wanayouth, sababu I've always been wanting to have restoration for the boy child. I have that ministry in me. I've been running away from God. Sasa mimi nikasema hawa watu wenye napatia vitu zangu alafu kwa sababu ya shida ninaenda nazikunywa. Last year but one nilikunywa like 400,000. The other year nilikunywa sijui 200,000. Wasting money everywhere. Nang'ang'ana, sitaki kuacha pombe, sitaki kuacha bangi. Najua ni mbaya, ni mimi nimesoma IT na vitu nyingi, business management, vitu nyingi. But every time I want to stop drinking those things, I find myself running there. Natafuta kitu ya kufanya sipati. Biashara siwezi fanya, no matter how talented I am. Ni sirudi Banana. Nitafutiwe tu mahali nikae wiki mbili tu, mimi niabudu Mungu anipange, nitafutiwe ministry tu. Because if I go back there, I will not succeed. Na wale watu wamenikosea nimewasamehea, hata wale nilikuwa nimepangia njama, I'm telling my people mimi mtajipanga. Niĩ ndigũita thakame ya mũndũ nĩ ũndũ wa indo cia thĩ.
Amen.
Ĩno thimũ, hii simu, mimi pia nifundua simu. Nilipofunga kazi kuna vitu za watu nilienda nikaeka. Mwenye hii simu mimi namjua na kumregesha. Hii pia ni ya customer, sijui ni mgani na sijui kwenye yako, but nimeamua kuongea juu probably anaweza kuwa live. Everything that I have for everyone, I'm going to return to them. Zangu zile zimeenda, kama zitarudi ni sawa.
Amen.
Lakini tu nitafutiwe mahali nikae, hata kama ni chini tu, sitaki kukutana na ulimwengu tena. I just to hide myself somewhere. I just seek God's guidance, Reverend.
Amen.
Na baada ya hapo mimi venye Mungu anataka kupanga na mimi, kwa sababu I know I'm talented and I have a ministry in me.
Amen.
I am not going to destroy any person's life because I destroy my life, but I surrendering my life to God.
Amen.
Na akinipanga nitashukuru.